Asante sana mama. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, khaif.
Alhamdulillah.
Hongera kwa mchezo lakini pole pia.
Asante sana.
Mchezo kwa dakika 90 kwa ujumla, tathmini yako umeonaje?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ni ya kupambana kwa kweli. Kwanza niwapongeze vijana wangu kwa kupambana. Tulicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality, wenye uwezo, ni timu nzuri kutoka kwenye mashindano makubwa. Lakini siku zote mimi napenda kuwa mkweli sana. Na saa nyingine nafikiri mdomo wangu saa nyingine unaweza ukaniponza. Lakini kwenye ukweli bahati mbaya na Ramadhani lazima tuseme kweli. Leo man of the match is the referee.
Referee.
Yes, man of the match.
Kwa nini?
Ndio ame decide game. Ndio ame decide game. Wenye akili zao na wenye fahamu zao za mpira na watu wa mpira, sio waliokuja na mbio za mwenge kwenye mpira. Wameona mpira mchezo wa wazi sana.
Tukio lipi kocha ambalo naamini mwamuzi aliliamua likawapa faida?
Ukienda kuangalia marudio mtaona ile penalty tuliyonyimwa na penalty waliotoa. Kama yeye ana declare ile penalty aliyotoa ni ya kweli, basi atanisamehe mimi. Na kama penalty aliyonyima ile kwamba haikuwa kweli, basi anisamehe mimi. Lakini kwenye football iko hivyo. Mimi sipendi sana kuzungumzia hawa wapiga filimbi, kwa sababu na mimi the end of the day mpira ni mchezo wa wazi. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imekwisha salama, tumepoteza, tunajipanga na mchezo mwingine. Lakini naomba watu waangalie, kuna sisi binadamu, nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo makosa ya binadamu yapo. Watu wakiri kama makosa, lakini mtu anafanya makusudi, anafanya the same kosa huko, analiamua hivi, anaamua hivi. Kwa kweli sisi tunapata taabu sana.
Naamini walistahili sare ama ushindi leo.
Mimi nasema matokeo achana nayo. Kila ambacho mtu ana deserve kupata na apewe. Mchawi ni mtu mbaya sana. Lakini kama kuna haki yake ya msingi basi na apewe na uchawi wake. Lakini tabu ndio hivyo, lakini mimi nakubaliana na matokeo. Lakini nimesema haya ni maoni yangu mimi kama mimi. Mimi kwenye mpira muda mrefu sana sana nazeekea kwenye mpira huu. Kwa hiyo nafahamu la ukweli, la makusudi, la kibinadamu, la kudhamiria, nalijua.
Ndani ya uwanja kocha, unadhani walizidiana wapi?
Mechi ilikuwa mbaya sana, ilikuwa ni ya kimbinu zaidi. Unajua ukicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora na wachezaji ambao wana experience ya kutosha, basi unatakiwa uwe makini sana kucheza nao. Ndio hiyo game plan yetu iliyokuwa leo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ilikwenda vizuri kucheza na wachezaji ambao wanaweza ka decide game wakati wowote na kuweza kuwabana kwa dakika 90. Kwanza niwape kongole wachezaji wangu, wamekwenda vile ambavyo tulivyocheza, lakini yote kwa yote hii ishapita. That is already past. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kujipanga na mchezo ujao. Mechi hii imekwisha, yale mazuri ambayo tumeyaona humu tumeyafanya, tunaenda kuendekeza yale mazuri zaidi ili kuhakikisha mchezo unaokuja tunafanya vizuri. Lakini yote kwa yote niwapongeze wana Ruangwa, watu walikuja kutusupport, walikuja support timu yao, lakini mwisho wa yote tukubaliana na matokeo, tunajipanga na mchezo ujao.
Mchezo ujao kocha unaofuatia ni Singida Black Stars, ndio mnawakaribisha hapa nyumbani. Mnajipangaje?
Tunajipanga hata tulivyojipanga na hawa. Wewe naamini kabisa hazitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu. Tunacheza na timu ambayo wametoka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, yenye wachezaji ambao wametoka kucheza mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi tunalielewa hilo, tunalifahamu na kutambua hivyo. Basi maandalizi mazuri ya kucheza na mechi kama hiyo yataendelea kama tulivyojiandaa kucheza na hawa.
Shukrani kocha.
Asante sana, salamu aleikum.